Haya, witness na roho. Yuko wapi witness? Huyu anadai fidia, anadai shamba. Na shamba lenyewe anadai TANROADS. Meneja wa TANROADS yuko wapi? Unalitambua jambo hili? TANROADS mmeshatekeleza hili jambo? Hebu tuambie TANROADS, hili jambo mmelifanyaje kazi? Na wakati ule pia ajiandae Remidius Simon. Huyu anasema eneo lake lilichukulia ekari 15 pale lilipojengwa bwawa. Asogee Remidius. Kuna Shabani Ramadhani. Haya, huyu ni swala la mazao nitalifafanua. Kuna Simon Pasco, swala la pembejeo nitalifafanua la lenyewe. Haya, Charles Madati. Charles Madati naye atasogea hapa tumsikie. Hawa wawili na Charles watatu. Hebu tuambie meneja, hili jambo mmelishughulikiaje?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli huyu Mama Subira Mdoka wakati tunajenga kiwanja cha ndege cha Iringa tulichukua eneo lake kama ekari 11. Wakati wa uthamini alipigwa picha yeye mwenyewe, lakini wakati wa tunaendelea na malipo alitokea mtu mmoja anaitwa Tabani Lawrence, alituwekea pingamizi tusimlipe huyu mama akidai ni eneo lake. Akawa ameenda alifungua kesi katika baraza la ardhi la kata, baadaye kesi yao ikaenda baraza la ardhi la wilaya, baadaye akawa amepewa hukumu kwamba ameshinda ile kesi, akatuletea sisi TANROADS huyo Tabani.
Nani akapewa? Nani akapewa? Yule mwingine.
Ehe. Sasa alivyotuletea kwetu TANROADS tukakaa siku 30 tukasema hapana, labda huyu mama wa kwanza ataweza akaleta pingamizi. Kumsubiri sasa Subira Mdoka kama ana pingamizi lingine la kimahakama, lakini hakutokea kwenye siku 30. Tukaongeza tena siku 30 zingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zikawa jumla siku 60, lakini hatukupata pingamizi lolote kutoka kwa muhusika wa kwanza.
Sasa status ikoje? Mama, kwamba mahakama ilihukumu ikatoa hukumu alipwe mwenzako, ili likoje? Hebu mpe mama naye atuambie.
Asante Mheshimiwa Waziri. Naheshimu meza yako Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi baada ya kushinda kesi, baada ya kushtaki baraza la kata Nduli, nilishinda. Niliposhinda, Paul Tabani akakata kwenda baraza la ardhi na nyumba. Alipoenda baraza la ardhi na nyumba, akapewa ushindi yeye. Alipopewa ushindi yeye, mimi ndani ya muda nikakata rufaa kwenda mahakama kuu. Nilipoenda mahakama kuu nikashinda mimi. Niliposhinda akakata rufaa kwenda mahakama nyingine ya juu yeye. Nilipoenda, aliponipeleka kule mimi nikashinda. Niliposhinda kule nikarudi TANROADS kuomba, naomba mnilipe fidia.
TANROADS ameshinda mahakama ya juu. Kwa sababu na mimi sio mwanasheria pia, nimesema hiyo hiyo ya juu. Yaani mahakama ilishapita mahakama kuu, akaenda ile mahakama ya juu na huko alishashinda.
Ni kweli baba, sifahamu. Baada ya hapo
Ni TANROADS msikute mlishatapeliwa, zilipopita siku 30 mkamlipa yule mwingine. Usikute mlishatapeliwa TANROADS. Ninavyokuona ni kama vile unapata kigugumizi ni.
Hapana mheshimiwa, unachoongea huko sahihi. Tulichokifanya baada ya kupata hukumu ya mahakama kuu ametuletea. Kwa hiyo tulichokifanya mkuu, tukaipeleka na sisi kwa watu wetu wa Ligo, ambapo sasa jukumu kazi iliyopo sasa hivi tumemfungulia kesi yule Tabani ametudhulumu, ili sasa tumlipe huyu mama.
Mama wala usilie, mama usilie, Mama Samia ametutuma kuleta tabasamu, wala usilie.
Mahakama Kuu imesema wewe ndo mwenye haki. Kalenga oye! Mahakama Kuu imesema mama ndo mwenye haki. Mama simama tu, jambo lako limefika mikononi mwa serikali. Mungu wetu ni Mungu mwenye haki, na sisi kama watumishi wake tutalinda hiyo kwa wivu mkubwa. Sasa ninyi TANROADS, mahakama inasema hilo eneo ni lake, hamjamlipa.
Ndio mheshimiwa. Ndio. Ndio.
Kule kwingine mmetapeliwa. Ninyi mlipeni huyo mama, alafu endeleeni kuhangaika na tapeli wenu.
Sawa.
Na waziri wenu yuko hapa tena ni mwanasheria. Hauwezi ukamnyima haki mtu anayestahili kwa sababu ulitapeliwa njiani. Huyu nimekuwa nikimtumia kama mwanasheria vile vile. Huyu yuko nishati huyu. Huyu ni wa nishati. Anatusaidia sheria sana kwenye msafara wetu. Kama meneja, kama mimi nakuletea mshahara wako, nikiwa njiani nikanyang'anywa na kibaka, siji kujitetea kwamba sikulipi mshahara kwa sababu nikiwa njiani nimeibiwa. Si ndio hivyo bwana?
Sawa mkuu. Uko sahihi.
Meneja nakuonea?
Hapana mkuu, hiyo tunalichukua.
Haya basi, kabla ya mwisho wa mwezi mlipeni mama hela yake.
Sawa.
Kabla ya mwisho wa mwaka wa fedha huu mlipeni mama fedha yake.
Sawa mkuu, tumelichukua.
Hamna akiba kwenye draw pale.
Akiba zipo mkuu, kwa sababu hii ikija ilikuwa ni milioni 47.
Ilikuwa kiasi gani?
Milioni 47 na kuna malipo mengine ya mara ya pili mheshimiwa.
Milioni 47.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa anajua amehangaikia sana Kheri James toka akiwa mkuu wa wilaya. Mungu akubariki baba.
Wala usilie mama, usilie mama, haki yako itapatikana. Umesimama imara. Na mkuu wa mkoa umemwambia Mungu ambariki. Mkuu wa mkoa utabarikiwa sana. Kazi unafanya hii ni ya huduma. Wala usilie mama. Sasa meneja, ongea na wenzako wa makao makuu, na tampigia na mimi mtendaji mkuu.
Sawa mkuu, nitaongea na mtendaji mkuu. Sawa sawa mkuu.
Tafuteni balance popote, mlipeni mama.
Sawa. Sawa.
Ninyi shughulikeni na yule aliyechukua fedha isiyo yake.
Nimepokea Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na mimi namuelekeza yule aliyechukua hizo fedha arudishe. Ninyi si mnafuata zile taratibu zilizo soft soft. Mimi namwambia arudishe hizo fedha. Bwana Tabani popote pale alipo arudishe hizo fedha. Amechukua fedha zisizo zake arudishe.
2018 baba.
Nyinyi si mnamwambia kwa lugha rahisi rahisi, basi aendelee kukaa na hizo fedha.
Asante baba.
Mpatieni mama fedha yake. Meneja, chukua mawasiliano ya huyo mama.
Ninayo mkuu.
Ukishapata mawasiliano na mtendaji mkuu, tafuteni, taasisi nzima hii haiwezi ikakosa fedha ya kumlipa mama mmoja.
Ndio. Sawa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Huyu mama akiwashtaki mtamlipa na riba. Mimi nawatahadharisha tu. Kwa hiyo ongea na mtendaji mkuu, lipeni hiyo fedha yake.
Sawa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante.
Huyu Tabani anakaa wapi?
Yupo Kilelu pale, ni mwalimu anajua, lakini anasema hayupo. Yupo Kilelu pale. Ni mwalimu, ni mfanyakazi wa yupo Kilelu pale. Mimi napita namuona na magari yake.
Katibu tawala, mtafute, mwambie alipe hiyo fedha haraka sana.
Na alishakamatwa na magari yake, alikamatwa kuweka ndani akamtoa. Mkuu wa wilaya aliamrisha hivyo akakaenda.
Leo umeshafikisha hapa, imefika hilo.
Asante baba, Mungu akubariki baba.
Amina.
Waangalie na wengine baba.
Asante mama, asante, asante sana. Haya, jina nani?